Alisikia kilio cha wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Ninyi ndio mnaouongoza kwa uzalishaji wa chakula Tanzania nzima kwa miaka 12 mfululizo. Hakuna mtu anayezalisha chakula nchini kama sisi, na ndio maana unaona sisi mkoa wetu tunahitaji zaidi ya tani 67,000. Tani elfu ngapi? 67. Alivyokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu katika wilaya iliyopendelewa kutafutiwa mtu wa kuleta mbolea ilikuwa ni pamoja na Namtumbo. Kinachofanyika sasa hivi ni nini? Ni kutazama sasa, na niwaombe kama kuna wale wenye vitu wale wa AMCOS, tusaidie wananchi wetu kusogeza ile mbolea, kuitoa Namtumbo kuipeleka kwa wananchi wetu. Lakini mbolea inakuja kwa wingi, kwa wingi zaidi. Wengine wanachukua ile mbolea wanaenda kuuzia wenzao. Kwa ile mbolea ambayo Mheshimiwa Rais ameweka ruzuku yake tuitumie vizuri, na wala tusiende kuuza ile mbolea sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais anahangaika kwa ajili yetu sisi. Mbolea itaendelea kuja, lakini tuitumie ile mbolea jinsi inavyotakiwa.